Kama itashindikana hii, ninakuahidi, sawa? Ninakuahidi. Ninakuahidi mara tatu nasema pesa yako ninakurudishia kuanzia tangu tulipoanza mpaka hivi sasa.
Kweli.
Bi Mariam,
Abe.
naomba nikukumbushe kitu kimoja. Yule mke mwenzio ulisema anaitwa nani?
Anaitwa Malaika.
Malaika. Umeshamkamata. Mambo yamekuwa safi kabisa.
We.
Ehe. Nyota zake zote hapa nimeshazipata.
Eh?
Hapa kinachohitajika uniletee mchanga. Nenda pale anapokanyaga mguu wake hivi. Ndio. Kwa hiyo chukua ule mchanga pale alipokanyaga. Niletee hapa. Ukishaleta hapa, nadhani mambo yote yanakaa vizuri.
Ni mchanga tu.
Nasema wewe ndio utakayechelewesha hili jambo. Ukishaleta huo tu, kila kitu kinakaa sawa.
Basi sawa.
Unajua sijawahi kushindwa hata siku moja. Lakini inapotokea kwa mteja wangu anakuja kama hivi analalamika, mimi mwenyewe sijisikii vizuri.
Hujawahi kushindwa eh?
Sijawahi kushindwa.
Wewe huyo, hujawahi kushindwa.
Mimi sijawahi.
Hapa kinafanyika kitu gani?
Sasa nakuahidi kitu kimoja.
Anazidi kunenepa yule binti kule.
Hii kazi nimeilisi kwa mzee wangu. Mzee wangu hajawahi kushindwa na mimi sitawahi kushindwa hata siku moja. Ninakuahidi kazi ya leo nitakayoifanya kama haikufanikiwa, utapoingia kwenye geti hili, unapoingia hapa, basi hewa vitabu hivi. Choma moto hivi.
Kwa hiyo unavyohisi nitaogopa kuchoma moto hivyo vitabu, si ndio?
Nasema hivi, ninachotaka sasa hivi.
Mimi ukinitibua huwa mimi natibuka kweli kweli, sawa? Wewe unanijua vizuri mimi.
Nasema hivi, hii kazi mimi
Kila siku mimi nakuja hapa na kuheshimu unavyofanya. Hapa nataka kuniletea wewe baba, huo ulisi wa kudanganya watu.
ni Malaika.
Si ndio? Kutapeli watu. Na hivyo vitabu vyako nakwambia hivi na vichoma nikifika hapa. Kama uongo wako unachoma mimi siogopi.
Nasema hivi. Hivi ndio mwisho leo.
Ehe. Haya, fanya mambo yako nione sasa.
Hebu naomba nikumbushe kitu kimoja. Yule mke mwenzio jina lake anaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Ehe. Haya, fanya mambo yako nione sasa. Tunaelewana? Kuku wanakuisha majumbani, makaburini kila siku. Nachoka baba. Pesa zinazidi kuteketea. Naomba unipe jibu moja leo. Yule mtu anaondoka nyumbani kwangu au haiwezekani?
Sihitaji matatizo na wewe. Nimeshachoka.
Ehe. Unaweza ukazunguka safari ndefu sana. Unapokwenda ni karibu. Kuto kujua. Na kuomba hili la mwisho. Unapotoka hapa, sawa, nitafutie mchanga. Kwa yule mke mwenzio anapokanyaga pale, chota ule mchanga pale, niletee hapa. Nadhani ukishaleta hapa mambo yote sasa yameshakaa sawa. Sijui umeelewa vizuri.
Huo mchanga sio tatizo kwangu. Tatizo kufanikiwa.
Mimi naamini sasa hivi tatizo ni hilo. Mchanga ndio tatizo. Bi Mariam, naomba nikukumbushe kitu kimoja.
Abe.
Yule mke mwenzio ulisema anaitwa nani?
Anaitwa Malaika.
Malaika. Malaika. Hebu naomba nikukumbushe kitu kimoja. Yule mke mwenzio jina lake anaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Ni dunia hii. Unajua hapa inaonekana kabisa kwamba najipiga ngumi mwenyewe, napiga ngumi, napiga ngumi, najipiga huku, najipiga huku. Naona kama nayumba huku najipiga tena huku najirudisha hapa. Hii inaonekana ndio hivi huko.
Jinsi alivyo kwa sasa anaendelea vizuri, tofauti na siku ya kwanza ambayo anakuja hapo ofisini kwetu hospitali. Kidogo hali yake sasa kidogo iko vizuri, ila kikubwa tu hakikisha anazingatia dosi na dawa ambazo amezikupatia, anakunywa kwa wakati, usipuuze. Sawa ndugu yangu.
Sasa.
Na vipi kuhusu yule daktari ambaye nimekuambia ukutane naye, dokta, kuhusu masuala ya lishe, ulikutana naye?
Yule tulivyotoka hapa tu siku ile tukapita kwake, alituelekeza vizuri kabisa kuhusu vyakula ambavyo wanapaswa kula, na pia kuna juisi moja alitupatia, mimi naiona ni dawa, yeye anasema juisi, anasema ni mchanganyiko wa matunda na vyakula mbalimbali ambavyo ni tiba kwa macho yake. Kwa ipo na tunaendelea kuitumia vizuri tu.
Sawa. Jomba, pole, utapona eh?
Naam mjomba.
Shukrani sana daktari.
Mungu atakusaidia
Sawa, mjomba.
Naam mjomba.
Utapona bwana. Bwana amesoma sana.
Mungu ni mwema.
Yaani wakati sisi tunafuga madaftari nani, tunafuga mang'ombe, bwana yeye alikuwa anafuga madaftari.
Lakini umeona faida ya elimu hiyo. Elimu ni mwangaza wa maisha.
kabisa kabisa. Sasa mimi natakia tu safari njema, mfike salama mnapoenda nyumbani huko.
Asante sana.
Haya. Pole sana mjomba bwana.
Asante sana daktari.
Beba ndoo hiyo.
Ah, mimi si baby.
Sasa hivi ndio vipi wakati wewe ndo mtoto?
Mimi ningekuwa mtoto tungeshia mume.
Kwa sababu ni kushare mume. Maana kwa huyo huyo mume mimi tayari nimeshakutangulia. Beba ndoo hebu shika. Kamata ndoo hiyo.
Wewe Mariamu, si Ali yule.